Mathias Gumbo ni msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Nimewaita hapa ili kuongelea mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi na namna ambavyo tunaendelea na uchaguzi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Kwanza kabisa, katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songea tunavyo vyama 9 ambavyo vilijitokeza kushiriki katika zoezi la uchaguzi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na katika hivyo vyama 9 vilivyojitokeza, naomba nivitaje: ni Chama cha Mapinduzi, lakini Chama cha Wananchi CUF, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Demokrasia Makini, NCCR, TLP, ADATADEA, ACT Wazalendo na UDP. Vyama hivi vyote vimeshiriki katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu ya wilaya ya Songea kuchukua fomu na kuzirejesha. Uchaguzi huu yalitolewa maelekezo kulingana na namna ambavyo zoezi zima la uchaguzi limekwenda. Katika wilaya yetu hii ya Songea tuna jumla ya vijiji 56, lakini katika vijiji 56 tuna jumla ya wagombea 97 kutoka vyama hivi ambavyo nimevitaja mbalimbali ambao wameshiriki katika nafasi ya wamechukua fomu katika nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo katika 56 tunao jumla 97 ambao wamejitokeza na wameshiriki. Na katika uchaguzi huu sisi tulipata mapingamizi machache. Tulipata mapingamizi machache ambayo yalishughulikiwa kwenye level ya vitongoji na level ya vijiji, na sisi kabla ya hata haya maagizo tayari yale mapingamizi yalitolewa maamuzi na wale wagombea wote waliruhusiwa kuendelea. Ndio maana nasema wako 97. Na kwa nini sisi tulipata mapingamizi machache? Wakati tunatoa fomu za kugombea tulikuwa tunatoa na maelekezo kwa vyama, kwa maana kwamba namna ya ujazaji wa fomu. Kwa wengi wakati wanaenda kwenye maeneo ya kuchukua fomu walielekezwa namna ya kujaza fomu. Kwa hiyo hata yale makosa kwetu yalikuwa ni machache ambayo yalipingwa, lakini sisi kama mimi kama msimamizi wa uchaguzi na wenzangu ambao ni wasimamizi wasaidizi kwenye kata tuliona yale mapingamizi, lakini wale wote tayari walisharuhusiwa kugombea, na ambao hawakuruhusiwa kugombea ni wale ambao hawakurudisha fomu. Tuna wagombea kama watatu kwenye nafasi ya vijiji ambao hawakurudisha fomu kabisa. Kwa hiyo wale hawakuteuliwa, na kwa mujibu wa kanuni kama mtu hajarudisha fomu ina maana bado hajajisajili kuwa mgombea. Kwa hiyo wale hawakuteuliwa na mpaka sasa hali iko vile. Lakini kwenye swala la yale mapingamizi, kama kuna rufaa, basi kama kuna ambao hawakuridhika na wale ambao tumewateua kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, basi zile rufaa zinaenda kwa katibu tawala wa wilaya na yeye ndo anashughulika nazo, na kama mnavyofahamu tumeongezewa siku kwa ajili ya kuwasilisha mapingamizi. Kwa mpaka sasa tunaendelea kusubiri kuona kama wapo ambao watapinga wale tuliowateua, basi wataenda kule ofisi ya katibu tawala wa wilaya kwa ajili ya kukata rufaa kuhusu wale maamuzi ambayo sisi tumefanya. Kwa nafasi ya wenyeviti wa vitongoji, sisi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songea tunavyo vitongoji 443, lakini wagombea ambao wameteuliwa kwetu ni 556. Kwa hiyo utaona hapo kuna vyama vimegombea katika nafasi tofauti tofauti, yani vyama tofauti tofauti vimegombea kwetu na hawa wote wameteuliwa 556. Lakini pia nilitaka kuongelea swala la kampeni, kwa sababu hapa tunapomaliza zoezi hili la uteuzi na rufaa zikiisha, tunakwenda kufanya kampeni. Kampeni tunategemea kuanza tarehe 20 mpaka tarehe 26 ya mwezi Novemba. Na ambacho tunakifanya baada ya uteuzi kukamilika na mapingamizi kuisha, basi wale vyama vya siasa tumeshawapa maelekezo ya kutuandalia ratiba wakishirikiana na wasimamizi wasaidizi kwenye maeneo yao, ratiba ambazo zitaonyesha ni wakati gani chama fulani kitakuwa sehemu fulani kwa ajili ya kufanya kampeni. Ambacho ninachoomba vyama vyote hivi 9 ambavyo vimeshiriki ni kwenda kufanya kampeni za kistaarabu, kwa sababu nia na lengo ni kuchagua viongozi wetu kwa amani. Kwa hiyo hatutegemei kupata changamoto ya ugomvi au vyama kugongana wakati wa kufanya kampeni. Ndio maana tumeagiza ratiba mapema, na ratiba hizi zinapangwa kushirikiana na vyama ambavyo viko kwenye eneo linalogombea na wasimamizi wasaidizi maeneo ya kata zetu. Wanakaa kwa pamoja, wanapitia ratiba ili kila chama kiwe na eneo lake la kufanya kampeni kwa wakati fulani na kwa muda fulani. Kwa hiyo hizo ratiba tunategemea kuzipata. Tutakapozipata basi Tutaweza pia kushare na nyinyi, lakini kampeni zetu zitaanza tarehe 20 mpaka tarehe 26. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa wananchi wote walioko katika halmashauri ya wilaya Songea ambao wamejiandikisha kwenye daftari au orodha ya wapiga kura kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi wanafika mapema kwa ajili ya kuchagua viongozi wanaowataka, kwa sababu sisi tumesimama katika kuhakikisha kwamba 4R za rais ambazo wametuelekeza zinafanyiwa kazi, basi wasisite kwenda kuchagua viongozi ambao wanawahitaji kutoka kwenye vyama ambavyo wao wanaamini kwamba vitawatendea haki katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwenye maeneo yao.